Kama kawaida yangu, muda wa asubuhi huwa napitia SMS za watu walionifanyia kazi, niliofanya nao kazi jana. Huyu ni mtu ambaye nilifanya naye kazi jana usiku. Nadhani alikuwa ni yupo Marekani, ni Burundi ambaye yupo Marekani. Aliuliza maswali, swali ambalo mi nikaona niandae kabisa video nielezee kwa kina kwamba fahamu yeye ni nini cha kufanya. Na swali hilo inawezekana likawa tu si msaada kwake, pia likawa msaada na kwa watu wengine ambao hawakuwaza kuuliza kuhusiana na mimi au wakawanufaika kutokana na majibu yangu niliyojibu. Mimi naitwa Mohammed Gawaza, 0684863138. Anasema hai, nini kinafanya sabuni, shampoo, hand wash iteleze na iwe nzito? Yes, mimi nitamjibu. Nitamjibu kwa upande wa shampoo tu, upande wa hand wash kwa sababu zinafanana, na nitamuelezea jinsi ya kutaka kufahamu zaidi. Anatakiwa apate kopi ya kitabu ili aweze kuelewa kwamba glycerin inafanya kazi gani na kingine sodium sulfate, CMC na Alka2 inafanya kazi gani. Anasema kinachofanya shampoo iteleze ni nini? Swali la kwanza aliuliza hili. Mimi bwana naambia ni glycerin, hakuna zaidi. Yaani glycerin au CDE ndio inayofanya sabuni au shampoo yako iteleze. Swali la kwanza limeisha. Swali la pili anauliza kinachofanya shampoo iwe nzito ni nini? Mimi namwambia kuna vitu vinne, lakini vitu maarufu ni vitu vitatu. Cha kwanza kuna sodium sulfate. Hii ni baba lao, inafanya sabuni inakuwa nzito, shampoo inakuwa nzito, au ukatumia CMC na mwisho ukatumia Alka2. Wengine wanasema na chumvi ya mawe ipo inaongeza uzito, lakini kwangu mimi sana sana ni hizi tatu ambazo ni nzuri zaidi. Lakini ningekupenda ushauri, ni kushauri tumia sodium sulfate, hizo zingine achana nazo, zitakusumbua sana. Sasa somo kuhusiana na shampoo lipo ndani ya kitabu na nimeelezea kwa kina. Hizo zote hizo utazikutana nazo CMC, utakutana nazo Alka2, sodium sulfate, chumvi ya mawe, utakutana nazo ndani ya hichi kitabu kwamba inafanya kazi gani na dini na nini. Na kitabu hicho mimi nakuuzia shilingi 7,000, na kitabu hichi ni soft copy. Unatumia kwenye WhatsApp, kama una email, una Telegram au una WhatsApp, basi unaweza ukatumia copy. Ni mfumo wa nyaraka, ni mfumo ambao mtu anaweza akasoma kwa kupitia simu yake tu, amekaa kwenye daladala, kwenye basi, kwenye ndege, treni, pantoni, hata kwenye baiskeli ukawa unasoma hichi kitabu. Yaani hakuna mbwembwe. Umeshika simu yako, hata watu hawajui kama unafanya nini, kumbe unasoma, unapata madini kutoka kwa Gawaza Brain. Na kuna kingine kinaitwa Mwongozo kwa Wajasiriamali, kinauzwa shilingi 10,000. Na kitabu hichi ni kizuri, ni kwa sababu kina masomo si chini ya 30. Na ndani masomo hayo nimeweka vizuri, nimeelezea in term of 3, kanuni tatu nimeelezea, in term of measurement nimetaja vipimo vyote vya malighafi, in term of principles kanuni za utengenezaji, and in term of gradient na kanuni za malighafi, kwamba ujue kama nataka nitengeneze sabuni za kipande, je, malighafi zake ni zipi? Nataka nitengeneze sabuni za kipande, je, vipimo vyake ni vipi? Nataka nitengeneze sabuni za kipande, je, material, vipimo na kanuni yake ni ipi? Mimi naitwa Mohammed Gawaza, see you next time. Nipigie kwa namba zangu zinazoonekana hapo. Thank you.